Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wapendwa wasikilizaji na wanaoniona, kwa majina naitwa Ustadh Ramadhan, ambaye kwamba ni imamu wa msikiti wa Pwani hapa Light House na ndiye mwalimu wa madrasa ambayo kwamba inazungumziwa. Lengo na madhumuni mimi kuja hapa katika kutoa video hii nyingine ya pili ni kuhusiana na jengo hili ambalo kwamba mnaliona hapa linaloendelea. Labda tu nieleze kwamba tulitoa video mara ya kwanza na video ile ilikuwa inahusiana na madrasa, lakini baada ya video hiyo mimi kama imam nilipata malalamiko kwa baadhi ya wafadhili, na siye mwingine ila ni mfadhili aliyejitolea kumaliza jengo hili baada ya kulitoa kwenye foundation. Alilalamika kwa nini sisi tunaomba misaada kuendeleza jengo ama mradi ambao kwamba tayari una mfadhili wa kuendeleza mpaka kulimaliza.
Na alhamdulillah, baada ya hapo kuna baadhi ya watu wakatuma pesa zao, ndipo tukaweza kulijenga jengo kama hili ambalo inshallah atalieleza.
Senti za kwanza nilipewa na Ustadh Muhammad shilingi 36,000. Yeye mwenyewe ndio ajua waliotoa ni kina nani, na ndio lililoanzisha kwa kusema kweli jengo hili, ndio msingi ulianzishwa na hizo shilingi 36,000, na wengine wakasaidia simiti. Alafu baadaye nikapata msaada kwa sahiba yangu mmoja yuko Maskati, anaitwa Sheikh Saleh Al-Kindi. Huyu bwana alipojua kuwa kuna mashruu kama hini, na yeye katika mwezi wa Ramadhan alinitumia shilingi takriban 27,000 na kitu hivi, 27,500, ndio tukazitangamanisha na zile tulizokuwa nazo, tukaanza kuinua hili jengo, na alhamdulillah mumeliona mahali lilipofika. Baada ya kuanzisha, kuna na mtoto wetu hapa ambaye ni ratibu wa msikiti hunu na babake pia ni trustee wa msikiti hunu, Alwi Khalifa. Mtoto wake aitwa Abanur. Huyu Abanur alitusaidia shilingi 10,000 na zimeingia kwenye mashruu hiyo, na hivi sasa tunaendelea na hili jengo, na tukilimaliza hili ni watoto wapate kulala hapa, ndio tutaanza msingi wa ile madrasa yenyewe kabisa.
Basi nilipopata ujumbe huo mimi ilinilazimu mimi kurudi tena hapa mara ya pili kurekebisha. Labda tu niwapatie historia ndogo tu kwa hili jengo mnaliona hapa, mnalielekeza nyuma yangu, kwamba jengo hili ndio jengo ambalo kwamba limesimamiwa na Muhammad Khan baada ya kuwa alilipata likiwa chini kwenye jiwe la chini kabisa kwenye ardhi kwenye foundation. Na jengo hili lilimaliza muda mrefu, muda usiopungua miezi 7 8 likiwa chini kwa foundation. Ilianza vipi? Tulitaja wafadhili, baadhi ya wafadhili katika video tuliotoa kwanza. Kuna wale walitoa 30,000, kuna wale walitoa 20,000, 10,000.
Jambo la kwanza kutoa shukurani kwa mama yetu yule ambaye aliweza kututumia shilingi 25,981, na mwingine ambaye nimemsahau jina lake, lakini inshallah tukirejelea katika video za nyuma tutamjua kuwa ni nani, naye akatuma shilingi 10,000, kwa jumla zikawa ni shilingi 36,000.
Hao ni watu ambao kwamba walianzisha ile foundation, pesa zao zilikuja zikajenga ile foundation ikakamilika vizuri. Na pia kuna wengine ambao kwamba waliweza kutoa simiti, na simiti ile tukawa tuko nayo pale kabla ya Sheikh Muhammad Khan kuja. So Muhammad alivyokuja Khan, Allah muhifadhi, tukajaribu kumueleza kama nilijaribu kumueleza kama imam, kuona watoto walivyokuwa wakilala ndani ya msikiti wanalala vibaya, basi nimueleza aka feel concerned na akaona huruma, na huruma aliyoona yeye Muhammad kitu alifanya, alinikubalia akasema nitachukua jukumu hili kuhakikisha kwamba nawajengea watoto ili jumba liishe wapate nafasi ya kulala. Basi na Muhammad hakusita, alichukua jukumu akaanzia kwenye ile foundation. Baada ya kuwa tulikuwa na mawe hapa lakini hakuna pesa za kujenga, mafundi na nini, Muhammad akaanzia hapo kwa foundation mpaka tunapofika pale. Muhammad Khan ndiye amechukua jukumu la kuanzia pale kwa foundation kusimamia jengo hili mpaka limalizike, liwe full furnished, watoto waweze kupata pale pa kulala mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kwa hivyo malengo yetu tukizungumza ilikuwa si jengo hili. Malengo yetu ya vile tulioitoa ilikuwa ni ya mradi mkubwa Wa plani ambapo kwamba takriban ilikuwa inahitaji milioni 12. Nalo ni jumba ambalo kwamba naona wazee wangu trust na wengine walizungumza wakalitaja vizuri sana hapo, lakini tu ni kwamba hatukuweza kuwa nafasi ya kuweza kutaja mtu ambaye kwamba aliweza anaisimamia jengo hili mpaka ilipofikia hapo na kuendeleza kulimaliza. Kwa hiyo kwanza nitachukua niombe samahani sana kwa hilo, ni kwamba ni kosa lililotendeka, lakini tulirekebisha hivi kwa leo kwamba malengo yetu ni jumba lile litakajengwa kule juu kama atakavyoonyesha hiyo ploti ya mradi mkubwa kama tulivyoeleza katika ripoti video iliyopita. Ploti yenyewe ni hii ambayo tunatarajia kulipa hapa, kujenga hapa madrasa ya gorofa mlioisikia kwenye video iliyopita itakao gharimu takriban milioni 12. Ploti yenyewe ni hii hapa mnaiona hapa, ni kubwa sana ploti, tuna ploti ya kutosha. Kwa hivyo bilahi taufik ni kwamba tuna ploti kubwa. Kwa hivyo video iliyotangulia ilikuwa inamaanisha mradi utakaojenga katika ploti hii, sio jengo hili. Ili tayari lina msimamizi na msimamizi mwenyewe ni Muhammad Khan. Na huku mnaona hapa pia, nafikiri hapa kuna nyumba ambayo kwamba imechukuliwa kama ni nyumba atakayolala mwalimu wa kusomesha watoto hawa. Ni hii nyumba hii mnaona hii rumu imeongezwa hapa, rumu ndogo ni ya mwalimu atakaye anasomesha walimu watoto wakiwa amelala hapa na lala hapa. Kwa hiyo rumu watu wanalala hapa. Tukaonelea kwamba hii nyumba hiyo rumu moja iongezwe kwa sababu hiyo. Kwa hivyo ndio malengo yetu, tulikuwa tunataka ni jumba hili. Hii hatuzungumzii kwa sababu tayari Muhammad Khan amesimamia na amechukua jukumu la kumaliza. Wabillahi taufik, nitakuwa sina la zaidi kuongeza hapo, na naomba mniele radhi kwa wale walioelewa vibaya. Sisi hatuna malengo mabaya hapa, wala hatujachukua pesa ya mtu, hatujachukua pesa ya mtu tu hivi hivi kwamba tule ama tufanyie miradi mingine, bali sisi kila aliyekuja kwa jengo hili mwanzo alileta vifaa kama simiti pekee ndio tulipokea kwa mtu ambaye kwamba anajulikana kama Salim, alileta simiti yake biidhnillah, hajatupatia pesa, wabillahi taufik. Lakini sasa hivi liko na msimamizi ambaye kwamba ni Muhammad Khan, amejitolea kumaliza, mabamba yako tayari amenunua. Hii ni mabati iko takriban mabati 30 full set ya kukamilisha ile nyumba mlioiona pale. Kwa hivyo hatuna shida na hiyo, mpaka finishing amekubali atamaliza everything to finish. Kwa hivyo ni Muhammad Khan ndiye amechukua jukumu la kumaliza nyumba hiyo. Mbao ziko hapa tayari, mafundi wanaendelea na walipa. Kwa hivyo wabillahi taufiki, tunashukuru wote walionunua mawe wakaweka hapa, wenye kutoa simiti pia tuwashukuru. Lakini hivi sasa tuko na mfadhili full combat kwamba ni Muhammad Khan, amejitolea kumaliza jengo hili. Tunamuomba Allah ampe wepesi, amwezeshe kila anachokifanya, Allah amlipe na wale wote wanaoshirikiana nao. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambacho kwamba pia siwezi kunyima fadhila kusema ama kitu nilichopata baadaye ni hizi ventilators ambazo tunaona hapa ziletwa na mtu anaitwa Salim, Mungu pia amhifadhi, pamoja na ile simiti ambayo tumeiona pale, yeye alileta hizo vitu akitaka pia apate thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So pia nasema kwamba ndio kitu tulipokea peke yake na bado ziko hapa, hakuna kitu zaidi tumepata zaidi ya hivyo, ni simiti na hii ventilators peke yake. Kwa hivyo bila taufiki, hatuna pesa tumechukua ya mtu mwingine, bali ni hii. Lakini ile Muhammad anafanya yote imeingia, imekamilika na inaendelea biidhnillah, na tunamshukuru sana Mungu ampe afya amalize jengo hili, wabillahi tawfiq.